Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa letu katika kitabu Miatu Hadith lilhifdhi. Anasema sahibu alkitab wafaqahu Allah ta'ala min huquqi almuslimi ala akhihi, miongoni mwa haki za Muislamu ala akhihi, juu ya ndugu yake, kwa maana ndugu yake Muislamu. Almuslim akhul muslim, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amesema Allah, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu wote ni ndugu, na udugu wa kiimani ni bora zaidi kuliko udugu wa nasaba. Hadithi yake ni hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya 31. Hadithi ya Abu Huraira 31. Abu Huraira tumeshamzungumza kitarjama katika hadithi yenye nambari 2. Kwa hiyo hakuna hitajio la kurejea tarjama ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema wafaqahu Allah ta'ala an Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah amridhie, hafidhu sahaba, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu zilizo juu ya Muislamu khamsun ni tano. Hadithi hii imezitaja tano na kuna hadithi nyingine imezitaja sita. Hadithi ya Ahmad na Muslim kadhalik. Na je, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni hizi tu? Ima tuseme tano kama zilivyokuja katika hii hadithi, au tuseme ni sita kama zilivyokuja katika ile hadithi. Ni hizo peke yake, ni hizo sita tu? Ahlul ilmi wanasema bil istiqra'i fi nusus, baada ya kufanyika al istiqra, kuzisoma nusus za kisharia kwa kutulizana na kwa lengo la kutoa tija ya ilmu, zimekutwa kwamba haki za Muislamu kwa ndugu yake ni nyingi sana, kinyume na hizi sita au hizi tano ambazo zimetajwa katika hizi hadithi. Kwa nini zimetajwa tano au kwa nini zimetajwa sita? Ahlul ilm wanasema zimetajwa hizi lilinayati biha, kwa ule umuhimu wake, yani watu wazitilie maanani hizi sita hizi au hizi tano zimetajwa ili hasa watu wazitilie maanani, wa ila ziko nyingine. Kwa hiyo haifidishi hii hadith kwamba haki ni hizi tu, hakuna nyingine. Na hili ni sawa sawa na ile hadithi inayosema lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hakuna aliyezungumza utotoni au uchangani katika watoto wachanga isipokuwa watatu.
Je, ni hawa watatu peke yake? La, wamekuja na wengine. Na wakasema ahlul ilm, huenda katika kufanyia tariqatul jam', huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja tatu kwamba hawa ndio waliozungumza uchangani, hakuwa amejulishwa juu ya wengine, baadaye akaja akajulishwa wengine. Lakini haki hizi tano ambazo zimetajwa katika hii hadith, wanasema ndizo haki ambazo zinakusanya kheri za dunia na kheri za akhera. Haki hizi tano zikichungwa hizi vilivyo, huleta umoja na mshikamano na huleta mapenzi baina ya Waislamu. Hizi ambazo amezidhibiti kiidadi mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Zina tija gani hizi haki tano ambazo zimetajwa kiidadi? Tija yake ni nini? Kuna faida gani ambazo hupatikana ndani yake? Naam, zinakusanya khairi za dunia na akhera, na zinaleta mshikamano, huleta mapenzi, mawadda wa rahma baina almuslimin. Anasema haqqul muslimi, haki za muislamu, ala almuslimi, juu ya muislamu mwenziwe, khamsun, ni tano. Ya kwanza, raddu salami, kuitika salamu. Raddu salami, kuitika salamu. Kwenye hadithi nyingine haikutaja suala la kuitika, kule kumetajwa kivingine. Hadithi ile kule ambayo imetaja haki sita imesema fa idha laqitahu, ukikutana naye, sio kuitika sasa, fasallim alayhi, msalimie. Kwa hiyo imeongezeka haki nyingine, ukikutana naye msalimie. Hii imesema kuitika salamu, ile kule imesema idha laqitahu fasallim alayhi, ndio ile ile tunazungumzia salamu, ima kutoa au kupokea. Kwa nini nipokee au nitoe? Na hili likawa ni haki miongoni mwa haki ya ndugu yangu Muislamu juu yangu mimi. Wanasema ahlul ilmi, fa inna salama yanshuru almawaddata walmahabbata baina almuslimin, kwa sababu salamu inaeneza upendo, salamu inaeneza upendo na mahaba baina ya Waislamu wao kwa wao. Ndio maana ikawekwa hii ni haki hii, sababu kuna kitu mbali na fadhila, lakini kuna kitu nyuma ya hili huangaliwa na hutazamwa, kuimarisha al-ulfa, taayush baina almuslimin, kwa kule kusalimiana kunaleta mapenzi. Niliwahi kusema siku moja kwamba katika wasia wa Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala kwa maduati na wasio kwa maduati, wawe na tabia ya kupenda kusalimiana na kujuliana hali mara kwa mara, kwa sababu hilo husaidia kuondosha shahana katika mioyo yao, mifundo, dhamiri za mifundo, hikdi, choyo na mengineyo katika maradhi ya moyo. Na katika hadithi aliyotaja alimamu Muslim rahimahullah na alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi na Ibn Majah kutoka katika hadithi ya Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na wala hamtoamini mpaka mpendane. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisikujulisheni juu ya jambo Ambalo mtakapolifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, zienezeni baina yenu salamu, zienezeni kwa wingi, zikithirisheni salamu baina yenu. Kwa kupokea salamu, kutoa salamu ni katika yanayoleta nini? Mahaba. Na kinyume chake nini? Ni jambo laleta nini? Chuki na karahia, kwamba mmemsalimia hakuitikia, anaingiwa na kitu kwenye moyo, kwa nini hakuitikia salamu yangu? Yeye anajikuta nani? Anasema hivyo, anajikuta nani? Kwa nini hakupokea salamu yangu? Na mukhalafa labda ambao umefikia kuhalalikiwa yeye kutopokea salamu yangu, imekuwa mubtadi', au ampita bila kumsalimia. Kwa nini hansalimii yule kijana? Kuna kitu kinajengeka. Ad-diddu yudhhiru husnahu ad-diddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashya'u. Manake ni ad-diddu yudhhiru husnahu ad-didd, manake kinyume hudhihirisha uzuri wake kinyume chake. Wa bididdiha, na kwa kinyume chake, tatabayanu al-ashya'u, hukaa wazi vitu. Mtajua madhara ya tauhid, madhara ya shirk baada ya kujua faida ya tauhid, ubaya wa bid'a baada ya kujua neema ya sunna. Kwa kama hili la kutoa salamu huleta haya mazuri, na la kuacha kutoa salamu huleta mabaya. Dhahiri ya? Juu ya hapo kuna adabu za salamu, pana adabu za salamu na kuna mwongozo wanaotoa ahlul ilm. Kwanza, hukumu ya kutoa salamu, kutoa salamu hukumu yake wanasema ahlul ilm ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa mbele ya jopo la waliokuwa wengi katika wanaozuoni, inda jumhuri ahli alilm. Hukumu yake ni sunnatun muakkadatun, kutoa. Ama kuitika salamu hukumu yake ni wajibun, ni wajib. Anasema Allah katika suratu Nisa aya 86, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, na pale mtakaposalimiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, fahayyu biahsana minha, itikieni kwa yaliyo mazuri kuliko hayo mliyopewa, au rudisheni tu lile lile mlilopewa. Salamu alaikum wa alaikumus salam. Aya 86 ya suratu Nisa. Kwa hiyo akisema almusallimu, anayekusalimia, assalamu alaikum, watakiwa useme wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Fahayyu bi ahsana minha, hii ni ahsan kuliko assalamu alaikum, sababu nimeongeza wa rahmatullah. Na akizidisha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, au atakayeitika salamu akajibu wa alaikumus salamu wa rahmatullahi, akasema wa barakatuh, hiyo ni ilikuwa ni nurun ala nur, ni nuru juu ya nuru, zuri juu ya zuri. Kwa maana akisema asalamu alaikum wa rahmatullah, wewe unamwambia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, akikwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, baadhi ya ahlul ilmi wamekisahihisha kile kipande cha hadithi ile kwamba wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Baadhi ya ahlul ilmi, wengine wamekikataa hicho kipande cha ziada. Amepokea alimamu Ahmad Na wengine kutoka katika hadithi ya sahaba Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhu, amesema Imran, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja wa kisahaba kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema assalamu alaykum, amani iwe juu yenu, amani ya Allah, amani ya mwenye amani. Faradda alayhi, mtume akamuitika. Thumma jalasa, kisha yule bwana akakaa kitako. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ashrun, kumi, kumi. Thumma jaa akhar, kisha akaja mwingine. Faqala, akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, amani iwe juu yenu na rehma za Allah. Akamwitika mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajalas, kisha yule bwana wa kisahaba akakaa kitako. Faqala, akasema mtukufu mtume sallallahu alayhi wasallam, 20, 20. Thumma jaa akhar, kisha akaja mwingine. Faqala, akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yenu na rehma za Allah na baraka zake. Faradda alayhi, mtume akamjibu. Fajalasa, akakaa kitako. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, 30, 30. Yani alisema salamu alaykum kapata 10 thawabu zake. Alisema salamu alaykum wa rahmatullah kapata 20, kwa kuwa kuna maneno mawili na jema hulipwa kwa 10 mfano wake. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Baya hulipi mara 10, baya moja unaandikiwa moja, dhambi moja, baya moja. Huu ni uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Jema moja kwa 10, hii ni fadhila zake na ihsani yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa aliposema assalamu alaikum neno moja, assalamu alaikum wa rahmatullah mawili, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh mangapi? Matatu, 30. Hasanahu al-Baihaqi fi Shu'ab. Na hadithi hii inayo shahid katika al-Adab al-Mufrad, hadithi ya Abu Huraira nambari 986 kwenye al-Adab al-Mufrad ya al-Imam al-Bukhari, ina shahid ya kuitilia nguvu hii hadithi. Adabu ya ngapi hiyo? Ya kwanza katika adabu za kutoa salamu au za kusalimiana. Adabu ya pili ambayo inahusu mji ambao una mchanganyiko wa watu, Waislamu wao na makafiri wao, katika upande wa salamu inakuwaje? Wanasema ahlul ilmi, katika mazingira kama haya ya nchi yetu, in ghalaba ala dhannika, ikikujia dhana kuu, ikikujia dhana kuu inaitwa adh-dhannu al-ghalibu, adh-dhannu al-ghalibu, dhana iliyoghilibu, iliyoshinda, dhana ya juu ya kiwango cha juu, asilimia ngapi na ngapi, inaitwa adh-dhannu al-ghalib. Kinyume chake inaitwa adh-dhannu al-marjuh au maghlub, inaitwa adh-dhannu al-ghalib au adh-dhannu ar-rajih, dhana yenye nguvu. Kinyume chake adh-dhannu al-marjuh, ndio hiyo maghlub. Na hii pia wanazuoni wanaitolea maelezo adh-dhannu al-ghalib, wanasema utahukumu ala ghalabati dhann, juu ya dhann al-ghalib, ala ghalabati dhann, kama walivyosema in ra'aita ar-rajula, ukimwona mtu yaqra'u fi kutubi mujunin wa khala'a, anasoma vitabu vya jinsia, mambo ya ndani, mambo ya uchi, mambo ya tupu, magazeti ya X. Ukimuona anafanya hivyo, anapitia pitia, Wa ghalaba ala dhannika, na ikakujia ile dhanna ya juu kabisa, dhannu alghalib annaka in nahaitahu anil qiraa fi kutubi mujunin wa khala'a, ya kwamba wewe ukimzuia na ukimkataza kuangalia kwenye magazeti kama hayo, dhana yako ya juu ikakwambia kwamba ataacha kile, atakwenda kuchukua kitabu cha bid'a. Fada'ahu fi kutubi mujun, muache kwenye magazeti yake hayo ya udaku, kuliko kwenda kushika kitabu cha bid'a. Kwa nini? Kwa sababu kitabu hiki kimefungamana na matamanio yake, na kitabu kile akikichukua kitafungamana na dini yake, na kinachofungamana na matamanio rahisi kutoka mwenyewe anayefanya anaitakidi kwamba anafanya makosa, iko siku atatubu. Kinachofungamana na dini, mtu anaona kwamba anajikurubisha kwa Allah, atakufa nacho. Kipi kibaya? Naam, kipi kibaya? Cha kwanza, cha pili, cha pili. Lakini sasa maneno hutakiwi uyaseme kila sehemu, unasema kwa masalafi tu ndio wanaelewa. Mwingine akwambia angalie, yani kuliko kusoma Barazanji, yani aachiwe angalie vitabu vya X, eti Barazanji ni mbaya kabisa. Unasikia hao mawahabi hao? Unasikia jamani, sisi tuambiwa makafiri hatuelewi, lakini sikizeni. Kwa hiyo wanasema si kila neno husemwa. Wanaangalia mazingira ya watu na watu wenyewe, kipi ambacho waweza kukizungumza wakakielewa, kikaendana na ufahamu wao na uelewa wao. Kinyume cha hapo utakuwa unaleta ishtibahi kwa wao, na jambo lenye ishtibahi usilizungumze. Hadithu nasa bima yaarifun, wahadithieni watu wanaoyaelewa, kwa maana yale ambayo yataingia kwenye akili zao. Haya akasema Ali bin Abi Talib, aturiduna an yukadhaba Allah wa rasuluhu, nyinyi mnataka watu wamkadhibishe Allah na mtume? Sababu ukimwambia mtu ambalo kwamba akili yake haiwezi kulibeba, alafu akamwambia hii ni aya ya Allah, hii ni hadithu kudusi, haya akasema Mtume Muhammad, anasema kwenda zako. Hakusema Allah upuuzi huo, wala upuuzi huo hakutamka mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Hawezi kulibeba lile jambo. Kwa lazima uangalie sehemu na sehemu. Kwa hiyo hata tunaambizana sisi, yalishasemwa sehemu fulani, wakayapata makhurafi, wakahangaika nayo, wakawa wanapuruka nayo kila uwanja, taru biha kulla matar. Ikikujia dhana yenye nguvu kwamba huyu anayenipita hapa au huyu anayempita ni Muislamu, fabda'ahu bisalam, anza kumsalimia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kinyume chake kwamba dhana yenye nguvu imekwambia kwamba huyu hapana, 80% huyu si Muislamu. Ikikujia dhana hiyo, fala, usimwanze kwa salamu. Kwa nini? Kuna uharamu sisi Waislamu kuwaanza kwa salamu ya Kiislamu wasiokuwa Waislamu, kuna uharamu. Hadithi ametaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira, la tabda'u alyahuda wala an-nasara bisalam, msiwaanze mayahudi na manasara kwa kuwapa salamu, yani za Kiislamu, msiwaanze. Katazo lilikuja kwenye sheria. Utakuta wengine wanafeli kitu kama hivi, hasa wanasiasa. Salamu alaikum, alafu Bwana Yesu asifiwe. Kafanya lililokatazwa la kwanza, sababu kawasalimia wote. Kafanya ambalo limekatazwa la pili, kuendana na shiarati za ahli kitab. Au mtu tu kamuona mtu, Joni, Joni, salamu alaikum, Joni, itikia salamu hiyo. Hata kwenye Biblia ipo, amani ya Bwana iwe juu yenu.
La tabda'u al-yahuda wala nasara bisalam. Je, inafaa kumwanza kwa salamu? Ndio, lakini sio hii assalamu alaikum wa rahmatullah. Ipo gani? Assalamu ala man ittaba'a al-huda. Unamwambia hivyo, assalamu ala man ittaba'a al-huda, amani imshukie anayefuata uongofu. Hii ndiyo salamu mubah kwenye mazingira kama hayo, na hii ndiyo iliyokuja ametaja al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake Sahih al-Bukhari, kitabu Bad'il Wahi, na ametaja Imam Muslim kwenye Sahihi Muslim, kitabu al-Jihad was-Siyar, hadithi ya Abu Sufyan ndefu, akizungumzia barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapelekea kina Muqawqis na kina Heraklu na wengine wale wafalme wale. Persia alimpelekea Kisra wa Persia, Mrumi alimpelekea Heraklu adhim ar-Rum, Kaisar. Waswahili wasema Kaisari, ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu. Kaisari ndio huyo Kaisar, mfalme wa Roma. Aliandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min Muhammadin abdillahi wa rasulihi, kutoka kwa Muhammadi mja wa Allah na mtume wake, ila Herakla, kwenda kwa Heraklu adhimi Rum, kiongozi wa Waroma. Salamun ala man ittaba alhuda, amma ba'du. Sehemu ya barua iliandikwa hivyo, ni Muhammadin abdillah wa rasulihi ila Hiraql adhim ar-Rum, fa inni ad'uka bidiayati al-islam, aslim taslam, yu'tiyaka Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta fa innama alayka ithma al-arisiyin, wa ya ahla al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Mpaka mwisho wa hiyo barua. Kwa hiyo utamwanza hivyo, salamu ala man ittaba'a al-huda. Ataitikia vipi? Tajua mwenyewe. Wa in bada'aka bisalami, na kama atakuanza wewe kwa kusalimia yule ambaye inakujia dhana ya juu kwamba ni kafiri, ameanza kukusalimia salamu ya Kiislamu, lakini ukamwangalia kwamba huyu ni kafiri, na mashaka huyu juu ya Uislamu wake, sababu siku hizi Waislamu wenyewe hawana zile alama zao, wengi wao. Si maana kwamba Uislamu hauna alama kwenye shakhsia ya mtu na muonekano wake, la, Uislamu uko kamili kwenye nyanja zake zote. Haukuwa kamili kwenye ibadat ukawa na mapungufu kwenye upande wa muonekano, si kweli. Dini yetu ni dinun kamil, mpaka katika muonekano. Vipi anaonekana mwanamume wa Kiislamu, anavaaje? Je, yafaa Muislamu kuvaa jeans na t-shirt? Kuna fatwa za ahlul ilm. Je, Muislamu anavaa pantalon? Kuna fatwa za ahlul ilm. Sheikh Muqbil rahimahullah alipohadithiwa kama kuna muhadithi mmoja akasoma hadithi anavaa jeans, akasema almuhaddith yalbas pantalon, akacheka, ha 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 ha, ni jambo haliwezekani. Muhaddith kavaa jeans, jambo gani hili? Ustadh kavaa t-shirt, kavaa jeans, ustadh. Lakini ndio ustadh wa madrasa wengi wako hivyo, mkhurafi, mpaka kujua kwamba ni ustadh, maana anajichanganya, mara kavaa jezi ya mpira. Almuhim kwamba amekusalimia mtu hana address kwamba huyu ni Muislamu, hana ndevu, hana sijida. Haina maana kwamba kila mtu lazima awe na sijida. Kuna wengine ngozi zao hazijengi sijida, kwa hiyo ataishilia anajisugua kwenye kapeti la msikiti, lakini haitoki. Wako, si ndio? Hana kanzu, hana kofia, hana kilemba, hana alama. Ikakujia ile adhannu alghalib kwamba hadha kafir, imma ule utamkaji wake Si ndio hivyo? Sababu jitu kafiri hata kama litasoma aya unaligundua tu kwamba hili silo. Hata akisoma hadithi kuna sehemu ile matini itampita, ile matini ya Kiarabu inampita. Tumeelewana? Bali sio tu kafiri, hata ambaye ni Muislamu ambaye hakusoma kuanzia mwanzo ile asasi ya kusoma dini, akadandia akaambiwa fadhiki fadhiki, nenda kasimame pale, utamgundua mbona huyu siye. Utamkaji huu huyu mwenzetu kweli. Maustadhi wanatazamana, anatamka kwa lafudhi ya Muislamu mpya aliyeslimu jana. Kwa hiyo ikakujia ile adhannu alghalib kwamba hadha kafir, au hujui kwamba ni Muislamu au si Muislamu, amekuchanganya. Wanasema ahlul ilm, hakuna ubaya hapa ukamwitikia, kwa ushahidi wa aya ya Allah katika sura An-Nisa aya 94 94 94. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina tabtaghuna arada alhayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna basira wa khabira. Ha? Basira wa khabira. Na wala msiseme liman alqa ilaykum salama, kwa yule ambaye amekusalimieni ambaye hamumjui, lasta mu'mina, msiseme kumwambia wewe si muumini, imma kwa kauli au kwa moyo kwamba huyu. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina tabtaghuna arada alhayati ad-dunya fa inda Allahi maghanimu kathira, lengo lenu mkawa mnataka kipawa cha maisha ya kilimwengu. Kuna sababu ya kushuka hii aya. Ametaja Imam Ahmad kwenye Musnad kutoka kwa Ikrima kutoka kwa Ibn Abbas, anasema alipita bwana mmoja katika ukoo wa Bani Sulaim kuwapitia sehemu ya masahaba walikuwa wamekaa, yar'a ghanaman lah, akichunga mbuzi wake, fasallama alaihim, akawasalimia wale masahaba. Pita huyo bwana na mbuzi wake akawasalimia masahaba. Masahaba hawamjui yule bwana. Faqalu, wakasema la yusallimu alaina illa liyata'awadha minna, huyu ile salamu yake aliyoitoa anataka ajikinge na sisi tusimdhuru, lakini huyu sio Muislamu. Faamidu ilayhi faqataluhu, wakamnyanyukia wakamuua, wakachukua wale mbuzi wake wakaenda nao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikashuka hii aya, na hadithi ametaja al-Imam Tirmidhi na amesahihisha al-Allama al-Albani. Ndio ikashuka hii aya, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaghuna arada alhayati dunya. Kwa wanasema ahlul ilmi, fala manduhata laka an alijaba, hakuna ubaya ukamwitika ambaye una mashaka naye. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Adabu ya tatu, nani ambaye ni aula zaidi kuanza kutoa salamu? Nani ambaye anatangulizwa kutoa salamu? Mwenye haki zaidi ya kutoa salamu ni nani? Wanasema ahlul ilmi, ay yusallima as-saghiru ala al-kabir, mdogo amsalimie mkubwa, mdogo amsalimie mkubwa. Walmashi ala aljalis, anayetembea amsalimie aliyekaa. Warakibu ala almashi, aliyepandwa kipandwa amsalimie anayetembea kwa miguu. Wal adadu alqalilu, idadi pungufu, ala alkathiri, iwasalimie idadi kubwa, idadi ndogo iwasalimie idadi kubwa. Nyinyi mko watano, wale wako nane, nyinyi wasalimieni wale. Vipi ikitokea yule ambaye amepewa kipaumbele cha kutoa salamu ikiwa amejinyima fadhila hizo za kutoa salamu, za kuanza kutoa salamu? Je, mimi mfano mimi nimekaa, huyu amesimama, Huyu hakumsalimia, je, mimi niliyekaa naweza nikamsalimia huyu? Yeye kapewa kipaumbele lakini hakukichukua kipaumbele hicho. Wanasema ahlul ilmi, walakin idha harrama nafsahu alfadla man lahu alawlawiyya fi albadaa fala yuharrim alakharu nafsahu alfadla, yule mwingine asijinyime fadhila hizo. Kama yule aliyepewa kipaumbele kajinyima fadhila, yule mwingine almafdhul asijinyime fadhila hizo. Kwa ikitokea kwamba mtu mzima amepishana na kijana mdogo, kijana mdogo hakumsalimia, basi mkubwa amsalimie yule mdogo. Falisallim alkabir ala saghir, na wala asijinyime fadhila kwenye nafsi yake, asijinyime huo ubora uliokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, anasema wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, mbora wao hapa ni yule aliyemwanza mwenzake kumsalimia. Japokuwa hadithi inazungumzia wale wamekutana, walikuwa wamegurana, wamehamana. Mtume akasema mbora wao ni atakayemwanza mwenzake. Na wewe pia nafasi hiyo utakuwa umeichukua, kwamba mdogo alitakiwa kusalimia wewe, lakini wewe ukaona uchukue ile kheri, wewe ni mbora kuliko yeye, sababu mbora wao ni yule aliyeanza kutoa salamu. Kwa hiyo kajinyima mwenyewe ule ubora aliopewa na sharia. Na hadithi aliyotaja al-Imam Abu Daud, hadithi Abu Umama, inna aula an-nasi billahi man bada'ahum bis-salam, hakika aula an-nasi billah, watu ambao wana fadhila kubwa mbele ya Allah ni wale watakaoanza wenzao kwa kuwasalimia. Kwa hiyo usipitwe na hiyo fadhila.